Nation. Every Kenyan has a right and a freedom of association. The people of Emurua Dikirr have a right to listen to their party leader, His Excellency Rigathi Gachagua. So it is not a favor that he's going to be doing us, or the state is going to be doing us. Nimesikia kina Murkomen wakisema, oh, tusifike Emurua Dikirr. Emurua Dikirr is part of Kenya, so tutafika Emurua Dikirr. We shall come. The people of Emurua Dikirr also deserve to hear the truth. Na Wakenya ndio watafanya maamuzi, waseme ama wako huu upande ama huu upande mwingine ama ni vipi. Na kila Mkenya ana haki ya kuzunguka mahala popote Kenya. Na Emurua Dikirr manake ni part of Kenya, tutakuja na tunajua katiba imetupa hiyo freedom na ruhusa. Na sisi kama wajumbe ambao tunamuunga mkono Rigathi Gachagua tutakuwa pale pia Emurua Dikirr tukieneza ujumbe wetu, na ujumbe wetu ni one term movement. Watu wa Kanairo hoye! Bag ni ya nini? Ati bag ni ya nini? You know, sisi watu wa ushago, we don't know those things. Mimi niliuliza bag ni ya nini? I think by one of the young ladies anaitwa Njeri Kahiga. Nikamwambia unajua bag yangu ni kidogo. Sasa huwa naeka tu simu na labda lip balm. Hata sikuwa nimesikia hiyo ngoma. I think I'll just say a few things. First, to my brother, Irungu Nyakera. When we were launching the foundation to honor my late dad, you supported me, asante sana. He's a leader that deserves to be in parliament. Just the other day when we were passing the finance bill, kuna kitu alipitisha ya import declaration tax. That is going to affect businesses, importation businesses. And KRA is saying that they're hiking importation tax with around 28% from 23rd August. When we were debating it in parliament, I could tell people were actually aloof. They were not even aware what is happening, majority of the members. So we need people who understand policy. We need people who know how any legislation in parliament can cascade to affect our people. Unajua watu wengi wetu ni wafanya biashara. When they demand that you have a full container load, you know a lot of our people do consolidation. And you can imagine how that is going to hurt the economy. Juu kama tuko na mbunge ambaye anajua hii kitu ikiletwa ikipitishwa itahurt watu wetu. Politics is local. And even in the United States, the UK and everywhere, people consolidate as communities. That is why pale US, they have a Jewish community that is very powerful, that lobbies and funds Congress members, Senate members, to ensure that the Jewish interests are represented. So hata hapa nyumbani tusiambiwe ati tukiongea mambo ya Mount Kenya region to cater for the interest of our people, that we are doing anything that is untoward in regard matters democracy. Nikimalizia niseme tunaenda Emurua Dikirr. We're going to be led by our party leader, His Excellency Rigathi Gachagua, pale Emurua Dikirr. Na unajua wale kina mama wa Emurua Dikirr, uliona vile walikuwa naimba? Sasa mimi nataka nione kama I can learn some dance styles pale. We also learn the political mobilization and the power of women in politics. Na pia tushukuru jamii ya Emurua Dikirr, manake they gave a party yenye hata is a new baby in the competition more than 10,000 votes. Chama ambayo walisema ya kwamba ni ya mlima, haiwezi toka hapa, wakasema maneno mingi. Sasa chama imekuwa national hadi kule Rift Valley, Emurua Dikirr, tunapata more than 10,000 votes. And we want to tell the president, we always see you here in Mount Kenya region canvassing for support, launching projects that never end, that are never completed.
We are coming to Emurua Dikirr. We want to see how the state will treat His Excellency and the members of parliament who will accompany him and the supporters of DCP party in Emurua Dikirr. Kenya is a democratic nation. Every Kenyan has a right and a freedom of association. The people of Emurua Dikirr have a right to listen to their party leader, His Excellency Rigathi Gachagua. So it is not a favor that he's going to be doing us, or the state is going to be doing us. Nimesikia kina Murkomen wakisema, oh, tusifike Emurua Dikirr. Emurua Dikirr is part of Kenya, so tutafika Emurua Dikirr. We shall come. The people of Emurua Dikirr also deserve to hear the truth. Na Wakenya ndio watafanya maamuzi, waseme ama wako huu upande ama huu upande mwingine ama ni vipi. Na kila Mkenya ana haki ya kuzunguka mahala popote Kenya. Na Emurua Dikirr manake ni part of Kenya, tutakuja na tunajua katiba imetupa hiyo freedom na ruhusa. Na sisi kama wajumbe ambao tunamuunga mkono Rigathi Gachagua tutakuwa pale pia Emurua Dikirr tukieneza ujumbe wetu, na ujumbe wetu ni one term movement. So the people of Emurua Dikirr can decide kama wanaona wamefanyiwa kazi, kama wanaona hawajafanyiwa kazi, basi waungane na sisi na Wakenya wengine ili tuweze kukomboa taifa letu. Andu a Makadara ngukinyia hau ndiaragia muno.